Na kwa mara nyingine tena jiji kuu la kaunti ya Nairobi liligeuzwa uga wa maandamano, huku shughuli za kawaida, uchukuzi na biashara zikitatizika pakubwa wakati waandamanaji walipokabiliana na maafisa wa usalama katika maeneo mbalimbali ya jiji kuu hilo, kama anavyotuarifu sasa Leonard Shebe Wamalwa.
Maandamano haya yaliyoanza mwendo wa saa 5 asubuhi yaliendelezwa mchana kutwa, huku idadi ya waandamanaji ikiendelea kuongezeka kila muda unaposonga. Polisi waliojihami kwa bunduki, vitoa machozi na hata malori ya maji ya kuwasha walikimbizana na waandamanaji kwenye barabara kuu za katikati mwa jiji na hata kwenye vichochoro kati ya majengo mbalimbali, wakitumia kila mbinu ya kutaka kuwatawanya na kuwaondoa waandamanaji hao katikati mwa jijini, ila hawakufua dafu. Waandamanaji waliendelea kuimba nyimbo za kupinga uongozi wa Rais William Ruto na serikali yake, huku tuliozungumza nao wakielezea sababu za kuendeleza maandamano hayo, hasa vijana ambao wengi wao ni wanafunzi wa vyuo mbalimbali.
Because how can you tell parents that your children were paid to go on the streets to die? That is very reckless of a leader. It is very careless, and that's why we are here. We want accountability, we want good governance. That is it for us.
Can say is Kenya is our country. We will fight with everything that we have. We are fearless. Na tutagoza tena. Mine is short and brief because they want to kill us, but they will not succeed. All glory belongs to God. Yes.
Leo nimeenda Huduma Center. Recently nimepata hakuna nini, HELB imetolewa kwa diploma courses. So mimi niko self sponsored na siwezi ku access HELB, unaona. So inanifanya hata saa hizi exam inaendelea shuleni Mount Kenya University Parklands Law Campus, and I cannot do the exams kama sijamaliza 100% fee compliance. So lazima nikuwe kwa street nikiprotest, ikiwezekana HELB irudishwe. And
Zile pesa ambazo wanatutengea katika sekta ya elimu, tumeona kwamba katika ile bajeti ambayo ilifeli, hakika ukiangalia pesa ambazo walikuwa wametutengea na ambazo wamejitengea katika shughuli zao za kutembelea nchi za nje ni nyingi sana. Kwa hivyo inamaanisha wanafunzi wengi wanakosa nafasi ya kupata hizo hela. Sasa utapata kwamba wakisema kwamba huo mfumo mpya utasaidia watoto maskini kuenda shule, tunaona kwamba huo ni uongo mtupu. Kwa hivyo.
Kwenye purukushani hiyo iliyoshuhudia vitoa machozi na hata risasi zikipishana hewani, ilisababisha majeraha kwa waandamanaji kadhaa waliokimbizwa kwa huduma za dharura, huku wengine wakisafirishwa kwa haraka kupelekwa hospitalini. Huku haya yote yakiendelea, sehemu nyingi za biashara na kazi zilibaki zimefungwa, huku magari machache ya usafiri wa umma na yale ya kibinafsi yakionekana katikati mwa jiji.
Ni Jumanne nyingine ambapo jiji hili limeweza kushuhudia mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama, huku shughuli za kibiashara zikifungwa mchana kutwa. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.